Acha nikuundie video nikwambie the best strategy ya kuoa mzungu. Kama unataka kuolewa na mzungu, online dating si site poa, especially kama uko huko Afrika. Uko Kenya, umecreate hizo ma account, wasichana wana creating, especially wasichana ndio like wanatafutanga hizi deals za wazungu sana. Okay? Poverty is the enemy. Poverty ndio enemy. Otherwise kila mtu anataka kukua huku majuu. So the best strategy ya kuoa mzungu kulingana na ile experience nimekaa kaa hapa nikaona ni upatane na mzungu huko Kenya, mkae na yeye umstudy, uone tabia zake, ustudy tabia zake, uone zile sigara anavuta per day kama paketi 15, ukue umake sure utakuwa comfortable na zile paketi anavuta per day. Uangalie behavior yake ya pombe, unaona anakunywa pombe mitungi ngapi kwa siku. Uangalie intake yake ya kidukulu Kenya. Sasa shida ya Kenya, kidukulu kiko illegal. So anaweza kuwa ana starve, anakuficha, anakuonyesha vile atumiangi kidukulu, cause pia kukipata Kenya ni kitu ya kuficha. Lakini huku majuu kidukulu kiko available, inauzwa tu kwa duka tu, like ni kawaida. Ustudy huyo mzungu akiwa Kenya, uone ako na tabia gani zingine mbaya mbaya, ujue kama ni mzungu wa simu tu, cause anaweza kuwa anakudanganya yeye si wa simu tu, lakini wewe ni wa simu tu. Unaona? So nakwambia tu reality, the best place ya kudate mzungu ni kama umepatana na yeye huko Kenya huko. Hii story ya kudate mzungu online, my friend, ukidate mzungu online unajua tu ni picha tu umeona imeuploadiwa, alafu messages tu mna chat kuchat kuchat after hapo. Na huwezi jua tabia za mtu 100% kama as long as ni online na hamjawahi meet. Utakuwa unamuuliza hivi anakwambia hapana, unamuuliza hivi anakwambia mimi hata siwezi. Lakini ukikuja ground unapata tabia za hawa watu ni tabia zingine mbovu sana. Nasema bovu because si tabia za culture yetu. Unaona, si tabia za culture yetu. So the best place ya kudate mzungu ndio usikue frustrated ukiletwa huku, ukikuja huku majuu. Wewe hebu jaribu kwanza uweke poverty chini, cause yule mtu unatafuta ni mtu mwenye mnaweza ishi naye life. Wasichana wengi huwa wanaolewa na zungu, lakini wakifika huku ile mashinda wanapitia, like ni kuvumilia na vumilia ndio apate makaratasi. No wonder unaonanga wengi wakipata makaratasi, wasichana wengi wakipata makaratasi huwanga wanaachana, wana file divorce na mtu anaenda ile njia alikuwa anataka kwenda, cause wamevumilia. Mzungu alikuwa akakuleta huku kwa kuwa ni wewe caregiver wa mzungu, ni wewe unamuosha, ni wewe unamfulia nguo, unamfulia viatu, eh? Ni wewe unafanya kazi. Kwanza hiyo ni wasi. Yeye akifika huku mzungu hataki kufanya kazi, yeye tu ana receive hizo tu social security benefits $100 every month. Niambie $100 every month itawasustain aje? Alafu uanze kupata watoto sasa. Ukifika huku majuu, wasichana wengi wanafikanga huku majuu, unapata ile starehe ulikuwa unafikiria ati ndio unakuja huku majuu, unapata unafika huku majuu, unapata mzungu hana kazi, ana receive social security benefits ya $120 ama $140 per month. Wewe niambie, $140 per month utapeleka wapi? Upate hata hana nyumba, upate hata hana gari, anatumia public transport. Wewe ulikuwa unafikiria ati kupata visa ya kukuja huku ati ndio kuomoka. My friend, utashtuka sana. Wasichana wengi wamefika huku wakapata wao ndio lazima waende kazi. Saa hiyo umepata mtoto mdogo, unaanza kuzalishwa mtoto wa pili. Zile goals ulikuwa nazo unapata hata huwezi afford kulipa nani ama kupeleka watoto daycare. Mtoto wa tatu ndiye huyo, my friend. By the time hao watoto wanafikisha 12 years, by the time unaweza waacha nyumba peke yao, ndio uende ukahustle, utapata life ya single mothers huku majuu. Hata wale wako single mothers huku majuu, I salute them kwa sababu hii life si rahisi.
Life hapa inakimbisha watu mbio ingine hata sijawahi ona. Mbio kali. Kudate mzungu online ni kitu very ni tricky sana. Huyu mtu humjui, hujui tabia zake, hujui kama ako na nyumba, hujui kama ako na kazi, hujui kama ako na criminal record. Kwanza hiyo ndio kitu muhimu muhimu sana. Na ukiwa online huwezi jua hiyo part. Unaweza pata ako na ma DUI mingi, driving under influence, like amepatikana na mapolisi akiendesha gari akiwa amelewa many times mpaka license yake ikakuwa revoked, like ikakuwa suspended for like 3 years, 6 years, kitu hata waiendesha gari. Hujui criminal background yake. Wakati watu wanafanya online dating, unaulizanga mzungu ati enda enda kwa polisi niletee background check. Unaweza pata huku, fika huku upate huyo mtu hawezi employika tena, kuna kazi anaweza pata. Na yeye ndiye anakuambia hapo online vile anakupromise mbinguni. Hao watu ukifika huku kwa ground unapatanga watu wengine wa ajabu sana. Watu wa ajabu. Unapatana nakwambia tabia zetu kama sisi wa Kenya tunakuanga na tabia mzuri sana. Tuko na tabia zingine mzuri sana. Wazungu tabia zao zingine ni ngumu. Nikikueleza unaweza fikiria na kudiscourage usiolewe na mzungu, lakini good luck. We kama utaolewa na mzungu, good luck. Lakini kudate online unajua hiyo ni kama scam. Hiyo ni kama tu una risk life yako tu, like sincerely hiyo tu ni too much of a risk. Too much of a risk. Hujui background, criminal background ya huyo mtu. Hujui kama ako na kazi huku. Hujui kama ni mlevi 24/7. Hujui kama ako na makao. Hujui kama ni retiree. Watu wengi sana na wazungu wengi wenye wanaoanga wasichana ni wale wamefikisha 60 years and above, wenye wa already wako divorced, wanasupport watoto. Hujui ako na mabibi wa mama wangapi huku wenye anapaswa kusupport. Huyo mzungu mwenye ako 60 akikwambia anataka kukuoa kuleta huku, usidhani pia wazungu wako wajinga, wanajua wanawaletanga ndio mkuwe caregivers. Ukuwe ni wewe unaenda kazi ndio umsustain. Cause hataki kwenda assisted living home. Unaelewa? So usifikirie ati wewe ndio unataka kuomoka. Hata yeye ako kadi. Ako na kadi tu moja hivyo my friend. Ako na kadi. Ashaangusha kadi 1, ako na kadi tu ya kumaliza game. Wewe ukifikiria ati wewe ndio unakuja ati kuomoka, yeye ndiye amekupangia. Unakuja kumcaregive, unakuja kumpikia, kumfulia, kumdrive, sababu wewe sasa ndio utakaa mfanye driving whatever exam, ukuwe wewe uko na driver's license cause hauna hizo ma scandals. Ukuwe ni wewe unajipeleka job, unafanya masaa, unarudi kwa nyumba, unanunua shopping, unashughulikia shopping ya nyumba yote, bills zako ni wewe unalipa, simply because ati ile kitu anakupatia ati ni makaratasi ya kukuishi America. So when you trade that life, ukitrade hiyo life uone mzungu anaweza amua yeye sawa, mimi nitakutradia hiyo, wacha tu trade vile unataka. Nikulete huku na wewe ukuje ufanye kazi unilishe for the next like 30 years. Kabla by the time anafika 90 years my friend, ile kuchoka utakuwa umechoka, utakuwa una wish like afadhali tu hata ungekaa hapo tu Kenya, utesekee hapo kwenu. Life ya huku majuu si vile watu wanafikiria. Si vile watu wanafikiria. Hiyo mchezo mko nayo hapo online dating, my friend, hebu think twice. The best place ya kudate mzungu as per my own observations na my own opinion, na by the way inaweza kuwa wrong on my own opinion, but the best place ya kudate mzungu ni mkipatana na yeye kwa ground. Kama place una work, kama una work hospitali na kuna mzungu amekuja hospitali kufanya masurgeries whatever whatever, at least uko sure huyo mzungu ako na kazi, uko sure unaweza monitor behavior za huyo mzungu, Unaweza piga upelelezi ujue kidukulu anakivuta aje, anatumania wapi ndio kidukulu kionekane. Unaelewa hizo vitu zote mtu wangu? Uko na opportunity ya kustudy behavior za huyo mzee ndio ujue ni gani utatolerate. Na akiwa Kenya of course najua atakuwa na kuficha ficha behavior zingine, lakini akikuleta huku ndio atarudi kwa the normal setup, atarudi kwa the normal setup yake.
Cause akiwa Kenya of course atakuwa na behave, kuna sheria mpya, atakuwa na feel out of place. Hata huku majuu America tuna feel out of place. Mi na feel out of place. Unaona vile mtu anasemanga like sovereignty, I'm a Kenyan. I'm in a foreign life. Siwezi feel, si feel ile kitu na feelingi nikiwa Kenya, like I'm a Kenyan. Ile sovereignty ya kukua kwa nchi yako, hiyo kitu ni unaifeel kwa hati yako. Ni kama vile Muamerika anasemanga I'm an American and I'm in America. Kuna kitu wanga ana feel like huku ni kwao, mi na feel huku si kwangu, huku si kwetu. At the end of the day, retirement ni back to my country. Back in my country. Hakuna place naweza feel comfortable kuishi kama country yangu. Hata ikue nini ama ikue nini. Kwa nini nikufiche? Siwezi kuficha hiyo kitu. Hiyo mchezo ya online dating. Kama uko bank na mzungu amekuja kazi bank, kama ako single, we mnaweza anza kukatiana huko kama ni banking. Place of work. Lakini hao watu mnakutana nao kwa street za online dating apps. Hey, utapata mwenye anakudate, anakuchat, my friend, ni mwenda wazimu. We ni kala unaona. We ni watu Wakenya wengi wanaonanga ati ni kala. Lakini huyo jamani mzungu, kichwa iliruka. Mzungu ni mwenda wazimu. Lakini ukiangalia picha na chat, huwezi jua kama huyu mtu ni mwenda wazimu. Huyu mtu hayuko normal. Wazungu wengi ni wenda wazimu. Nikikwambia hivi huwezi elewa. Ni ngumu. Unajua kati ya wazungu 10, 5 ni wenda wazimu. Kati ya wazungu 10, 5. Wazungu ni wenda wazimu. Ile depression iko huku majuu. Unaona developed countries, ile kitu inawakiki in developed countries ni systems. Ukishikwa na crime unawekwa ndani ya prison. Hakunanga kunegotiate ati hakunanga fine ama uwekwe prison, inakuanga kuwekwa prison. Ukiviolate kasheria kadogo unapigiwa simu, neighbor yako anaweza piga simu aseme kuna naona jirani yangu anakaa akiletaleta watu hapa, watu hapa hatutaki hivi. Unakuja unashikwa unawekwa ndani. System za huku ndizo zinafanya kazi, lakini watu wenyewe watu wenyewe ni Kenyans tuko mbele sana. Watu wenyewe ni watu funny. Watu wenyewe ni wenda wazimu. Watu wenyewe wako depressed. Zile kesi ziko huku za depression, hey, watu wao wenyewe hawakuangi sober. Hawa watu wamekunywa unajua kindukulu ni unajua mihadarati hapa ni cheap kuliko maziwa. Maziwa huku ni expensive. Pombe ni rahisi. Hebu hata we piga hesabu. Per day umefanya mboka ya 30 hours, $30 per hour. So per day umepata dola kama umepiga shift ya 12 hours, 12 hours times 30. Hiyo ni kama 12 hours times 30, 12 times 3 ni ka 36. Tuseme umepata $360 in a day. One can ya pombe ni $1. Hata tuseme ununue pombe ya masaa 2 ama masaa 3, $90. Unajua pombe ya $90 ni 90 cans. Hiyo fridge imejaa. Hebu imagine msichana ametoka Kenya ama mvulana ametoka Kenya, anakuanga anakunywa Kenya kidogo kidogo juu ya kusota. Anafika huku anapata pombe ni cheap kuliko maziwa. Maziwa ni $3, pombe ni $1. My friend, huyo mtu kukaa sober itakuwa ngumu sana. Cause pombe unanunua kwa store ama hizi ma supermarket, unarudi unaweka kwa fridge. Badala kunywa maji ni pombe unakunywa. Kidogo kidogo utapata hiyo kazi hata imeisha. No wonder Wakenya wengi ama Africans wengi wanakujanga huku unapata kazi wameanza kufutwa because walifika huku wakasikia ni kama wako mbinguni. Juu ya nini? Juu ya pombe. Ile accessibility ya pombe iko huku na mandawa za kulevya na bangi na nini na nini ni kubwa sana. Ni easy ile accessibility iko hii place. Naelewa? So, manzi. Mkenya anafikanga huku kama ni mtu. Unajua kukunywa Kenya ni effort. Kukunywa Kenya lazima uamuke, uoge, Utafute pesa ya mafuta, uende Eastern Bypass, Kamakis, Mlolongo, hizo Ngong, uende kwa club, pombe ni expensive kwa club, unafika huku unapata pombe ni kama maziwa, ni kama maji. So hebu niambie, utafika huku usikie ni kama uko mbinguni. We, my friend, tuko hapo kwa online dating. We, online dating, all the luck. Sababu wale watu wanawaingisha box hapo online dating. Woi, unafikiria ni wewe unaenda kuangukia, lakini ile kuangukiwa utaangukiwa. Hey, anyways, guys, hebu ni supportini hapo, nipe hiyo like, nipe hiyo subscription, finya hiyo subscription, usininyime subscription. Usione kama ati nitaomoka. Nitaomoka tu with time. As times goes by anyway. So, kuunda social media si kitu rahisi. Hata kucreate content si rahisi, lakini tu na share experiences zangu, na kama uko na swali tu niulize hapo comment section hapo. Ni nini unataka kujua ya huku majuu? Alright.